Rais Dr. Shein amefika nyumbani kwa marehemu Haji Nasibu Nyanya mara tu baada ya kurejea jijini Dodoma, ambako alishiriki katika vikao mbalimbali vya Chama cha Mapinduzi CCM. Akiwa nyumbani kwa marehemu Haji Nasibu Nyanya Bububu, Rais Dr. Shein akiwa ameambatana na Mama Mwanamwema Shein wamewapa mkono wa pole wanafamilia wote, akiwemo mjane wa marehemu Bi Zainab Nyanya, na kuwataka kuwa na subira katika kipindi hichi kigumu cha msiba.
Ndugu zangu wafiwa, sote tuliopo hapa, wa karibu na wa mbali, tumepata msiba mkubwa huu, na kuondokewa huku kama anasema shekhe hapo, ni jambo la lazima kwa kila mwanadamu. Mimi nilikuwa naye juzi kwa karibu sana, tumeonana nyumbani pale Dodoma saa 1 usiku kwa mazungumzo ya kawaida, tumenaye kama kawaida yetu, tulipokutana ndio alfajiri napata taarifa ya kifo. Na inapotokea hili la kifo, wajibu wetu Waislamu tuseme inna lillahi.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Nayo familia ya Mzee Nyanya imetoa shukurani kwa Rais Dr. Shein na Mama Mwanamwema Shein kwa kushirikiana nao bega kwa bega katika msiba huo.
Tunakushukuru na tumekupokea, na sisi ni binadamu kama ulivyozungumza, hatujui pengine sasa hivi baadaye. Cha msingi ni kumwombea mwenzetu dua, mzee wetu, na sisi kujiombea hatima njema. Kwa hivyo tunakushukuru na wewe uondoke hapa kwa salama, ufike nyumbani kwa salama, upate mapumziko. Tunajua ulikuwa na kazi nyingi za kitaifa.
Marehemu Haji Nasibu Haji Nyanya atakumbukwa katika harakati mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na kijamii nchini, ambapo mnamo tarehe 8 Januari 2020 Rais Dr. Shein alimtunuku nishani ya Mapinduzi kwa viongozi na wananchi wenye sifa maalum katika viwanja vya Ikulu jijini Zanzibar.
Bwana Haji Nasib Haji Nyanya.
Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Haji Nasibu Haji Nyanya mahala pema peponi. Amin. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheji.